Unajua kuna vitu vingine lazima sisi kama wanadamu tuwe tunaoneana huruma. Sisi tunavyojiingiza katika masuala ya kampeni tunatoa pesa nyingi, sijui umeshanielewa. Kitu kilichoniuma, uchaguzi nimekosa, lakini pia nimebanduliwa.
Naam.
Nakwambiaje? Yaani vijana wa mtaa hawana adabu kabisa. Wamenivizia, wamenibandua. Kwa nini nibanduliwe mimi?
Ina maana Shehe Mkojani umekubali kubanduliwa mbele ya mke wako?
Kubanduliwa mbele ya mke wangu vipi sasa?
Shehe. Ina maana Shehe Mkojani umekubali kubanduliwa mbele ya mke wako?
Kubanduliwa mbele ya mke wangu kivipi yani? Sijakuelewa.
So umesema shehe, vijana wabaya wamekubandua mbele ya mkeo.
Nilibandika picha za kampeni hapa zenye sura yangu hapa nyumbani. Walakini vijana walivyokuwa wahuni wamekuja hapa hapa mbele ya mke wangu wakanibandua, wamebandua picha zangu za kampeni.
Wajumbe au?
Wajumbe wamebandua picha, yani nimebanduliwa na wajumbe.
Sasa tatizo hili limekuwa ni kero. Kila sehemu unayopita.